Kiongozi.
Nini?
Nakwambiaga kila wakati. Tena sio mara moja wala mara mbili. Sasa leo haya hapa.
Mambo gani wewe? Usiniletee zile biashara zako za mambo ya kichawi chawi kishirikina, sawa eh? Nimekwambia hivi, huyu mtoto muangalie amefanya nini, mbona kaanguka ghafla? Sijakuitia uanze kuniambia imani zako za ovyo ovyo hapa. Sijui unanielewa?
Ina maana huoni kiongozi? Nyie hamuoni?
Hatuoni. Wewe hatuoni nini? Mbona hatukuelewi?
Nyoka huyu.
Wage Wage Primary School. Oh yeah, oh yeah. Wage Wage Primary School. Kicheko kila siku, twende. Wage Wage Primary School. Oh yeah, oh yeah. Ukifika huku rafiki, huwezi kuacha kucheka. Wanafunzi wa kila aina wapo, masela na masharobaro wapo, wengine wachawi, wengine wapo tu, kila siku ni vituko tupu. Walimu nao usiwaamini sana, kila mmoja ana staili yake bana. Ukifika hapa macho utayafumbua, kicheko chako lazima kitapa.
Mguu pande, mguu sawa, mguu pande, mguu sawa. Tulieni kwa niaba ya kumsikiza mwalimu mkuu.
Wanafunzi, leo nipo hapa mbele kwa sababu ya kukagua na mimi usafi, na nataka nihusike kwenye swala la usafi kwa sababu shule yetu imekuwa ya mwisho sana kwenye usafi. Tunapata aibu. Shule nyingine zote wanafunzi wanaenda smart, wamependeza, kasoro wanafunzi wa shule hii tu ya Wage Wage. Eh? Kwa hiyo leo nikaamua nitoke ofisini, niache kazi zangu zote, nije hapa assembly kwa ajili ya kuangalia hawa wanafunzi wanaotuumiza kichwa na kututia aibu huko kwenye shule nyingine na mitaani ni wakina nani? Walimu, mimi nadhani hapa sina la kuongea sana. Nataka nione kazi yenu ikiendelea ya ukaguzi.
Mwalimu Chipe, fanya kazi yako.
Asante madam kwa kunipa nafasi. Mguu pande, mguu sawa. Vizuri. Mikono mbele. Alafu kenua hii. Kenua na meno hayo. Piga mswaki kweli. Kucha chafu hizi. Kesho ukate kucha. Mbona mikono ina mavi? Kucha zina mavi hizi, kucha chafu. Sawa? Safisha, fanya safi meno. Chazi. Kucha zinakuwa hizi. Kesho ukate, sawa? Vizuri. Kesho mikono hivi. Jitahidi usafi, sawa? Kucha chafu hizo. Sawa.
Mwalimu, viatu.
Viatu? Kama unajua una viatu vya shule, pita pale. Changamka, hatuna muda. Vipindi vinataka kuanza saa hizi.
Aya, mwalimu, ona kitu kile.
Wewe kubwa nyinga, njoo. Yaani ile njoo, yani ile ndio kwa la mwisho, yani halina hata njoo mpumbavu mkubwa wewe. Unaona kama shule ya babako hii? Ah, pale.
Kule. Msubiri pale.
Mama pale.
Piga magoti hapo.
Mpumbavu kabisa hivi.
Ona.
Nyosha mstari.
Mwalimu. Haya, kizaza cha mtaa.
Na wewe njoo mama yangu. Mistiki njoo. Njoo, pita hivi. Changamka mpumbavu. Yaani mtoto sio kwao kazaliwa kwenye Nani miti ya bangi? Cheki kichwani keka nini? Njoo huku.
Hivi mwalimu.
Kaa huku.
Walimu mnafanya baba zako. Piga magoti.
Piga magoti hapo.
Piga magoti. Yaani na utani na walimu. Eh? Piga magoti, ita mvua hapo. Piga magoti, ita mvua.
Kama mwalimu sinapiga.
Kaa chini wewe usitanie.
Sharobalo yule.
Nachoka mimi. Ehe, na wewe njoo mpaka mafuta lipstick sio nini wewe? Wewe njoo. Wapaka mafuta nye pididi ndo anatafuta. Njoo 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 njoo.
Aya. Hey.
Wewe toa mkono. Atoka. Toa uchafu wako. Sogea hapa.
Mwalimu naumwa.
Sogea, unaumwa nini wewe? Unaumwa hapo Muhimbili.
Naumwa miguu.
Wewe.
Changamka bwana, unanitembelea mimi kama mpumbavu mpumbavu. Toka. Mwalimu Chipe na huyu naye mshughulikie.
Mwalimu tayari.
Rudi tayari nini? Atoka. Chukua daftari. Potea. Unanivimbia?
Mwalimu.
Mbavu.
Katoka kupiga show, naomba mpigishe na wewe show moja ya kibabe kama ya wenzie. Toka.
Msanii. Msanii, vipi?
Yeah, fresh.
Vizuri. Naomba niimbie nyimbo. Una cha kuimba, shika chini. Shika chini. Nguo takataka. Shika chini. Ah, shika chini. Niimbie.
Sauti yangu ya adimu eti.
Ah, sawa, shika chini. Sauti yako adimu. Shika chini, sauti kwa sauti. Sauti yako adimu.
Oh shit, shit, shit.
Oh shit, eh?
Haki ya Mungu.
Shika chini. Wewe usitanie, nitakuumiza. Wewe ni mshenzi.
Oh my God, Oh my God.
Shika chini. Wewe shika chini usitanie. Babako anakuja kila siku hapa. Shika uchafu wako. Paredi.
Ah, nenda. Nenda kule.
Kaa kule. Mtu anadharau huyo. Nyie nitakuja kuwafuata darasani. Paredi kule.
Mwalimu Kimo akija ajipange.
Ajipange kweli.
Hebu kaa kimstari hapo.
Ndio changamoto mnazopitiaga.
Tunazopitia siku hizi, maanake kila tukio na bidii.
Mguu pande. Nani huyo?
Huyu vipi?
Ana matatizo?
Bana, jala wewe.
Mlinzi! Mlinzi!
Sio atakuwa kaenda wapi? Wewe mlinzi wewe!
Mlinzi!
Sio uko wapi mpumbavu? Wewe mlinzi wewe! Mlinzi!
Eh!
Mchangamka njoo kimbia huku. Wai basi na wewe fanya haraka.
Vipi kiongozi, kuna nini?
Hebu mwangalie huyo mtoto hapo, shida nini?
Kiongozi.
Nini?
Nakwambiaga kila wakati. Tena soma mara moja wala mara mbili. Sasa leo haya hapa.
Mambo gani wewe? Usiniletee zile biashara zako za mambo ya kichawi chawi kishirikina, sawa eh? Nimekwambia hivi, huyu mtoto muangalie amefanya nini, mbona kaanguka ghafla? Sijakuitia uanze kuniambia imani zako za ovyo ovyo hapa. Sijui unanielewa.
Ina maana uoni kiongozi? Nyie hamuoni?
Wewe hatuoni nini? Mbona hatukuelewi?
Nyoka huyu.
Wage Primary School. Wage Wage Primary School. Oh yeah, oh yeah. Wage Wage Primary School. Kicheko kila siku, twende.
Hivi walimu, kile kilichotokea leo pale mstarini mlikiona?
Mimi hata sijaelewa, ndio maana mpaka sasa hivi hapa kinanichanganua kwenye ubongo wangu.
Mkuu, mbona utii neno na ulikuwepo pale leo mstarini? Vipi, uliona lile jambo lilotokea pale?
Wewe tena kiatu kama uko sisi.
Afu nao ushaanza.
Nachanganya watu ushavuruga.
Nyinyi. Yaani kuanzia muda huu kichwa changu kinavyoniuma, sihitaji malumbano, Sihitaji discussion yoyote ile izungumziwe tofauti na kutoka hapa kwenda kufundisha wanafunzi darasani. Madam President, wewe ndio unajua muda wako wa kwenda kufundisha. Nashangaa mpaka sasa hivi umekaa kuongelea tu umbea hapa. Hem, nenda kafundishe huko. Nyanyuka.
Ushakuta.
Sasa kitabu changu napeleka
Watibuliwa na watu wengine aje kuninani mimi.
Kitabu chako anajua.
Hem, kaa chini huko. Unajitia umesoma, miwani umevaeje sasa hivi? Wasoma wanavaa miwani hivyo kama tapeli? Vaa miwani vizuri na mifimbo yako hiyo. Una mifimbo afu umeshindwa kuua nyoka. Jinga jinga kweli.
Marahaba, mjambo. Kaeni chini. Somo la jana tulijifunza vitendawili, kwa hiyo tunajikumbushia kidogo. Mmesikia wanafunzi eh?
Ndio.
Haya. Haya. Haba na haba. Samira.
Kujaza kibaba.
Vizuri, mpigeni makofi. Plu mpaka Maka. Wewe uko nyuma.
Mkojo.
Toka mbele.
Jina madaktari.
Madaftari yako acha huko huko, pita wewe mbele. Mwingine. Bisho.
Utelezi.
Simama.
Utelezi.
Mpigeni makofi. Aya, leo tunajifunza somo leo tayari tushamaliza kwa vitendawili, tunaingia kwenye aina za nomino. Aya, mpaka nimesikia kitu hapa kimepita. Nani kaingia?
Mkuu wa shule Nyundo huyo.
Humu ndani kuna mkuu wa shule?
Eh.
Mimi najua mkuu wa shule humu ndani ni Samira na Omari, hao ambao ndio wenye uongozi humu darasani. Kuna mwingine zaidi yao? Samira, nani kapita?
Nyundo.
Nyundo, pita mbele. Nyundo, njoo mbele. Kwa hiyo ni kiziwi au? Jamani, darasa kiziwi? Hapana. Sasa nisikii mlemavu? Hapana. Sasa kama akashindwa kuchomoka mwenyewe, naenda kumchomoa mimi. Hivi wewe, hii darasa la baba yako au la mama yako?
Shule ya mjomba wangu, namuona nataka nakokuja.
Ndugu, umeula shule ya mchele bila kuchagua. Mimi siogopi chochote hii shule, nadhani unijue. Ukiambiwa Madam President, kwanza zingatia neno president. Alafu cha pili zingatia neno madam. Mdeo ninavyosoma mamako na babako anaenda kukoboa mahindi shamba. Upo, toka darasani kwangu.
Kristo.
Toka.
Kristo.
Nataka nione leo kama chuma kitakubali kutoka nje.
Kinang'oka. Toka.
Kristo mwalimu kambia.
Hivyo wewe umeshajikuta nani?
Kama nini?
Mwalimu mkuu ukimwambia habari zako anastuka. Chipe ukimwambia ndo kabisa. Ndugu, hey, leo umelalia mlango wazi, tena umelala kifudifudi. Toka.
Kristo. Toka ete hata wagambo mapolisi lakini Kristo shule.
Wewe mtoto usinichukulie mimi hizi kama hivyo. Jamani, walimu wote anawafanyia hivi au?
Ndio.
Sasa nijui. Nitafanya juu chini. Huyo mtoto darasani kwangu atoke. Sio vile kufundisha mwanafunzi kama hivi. Naenda kumuita mwalimu mkuu. Leo ndo atanijua vizuri.
Bado hujasema.
Na nitasema.
Mwaka huu. Tupigie makofi jamani.
Ehe, mkuu, hapo hapo kwanza bora nilivyokukuta. Nimechoka vituko vya ile darasa. Nyundo watu wanatoka yeye ndo anaingia darasani. Namwambia basi toka hapa mbele, ataki, nimeenda kumchomoa. Namwambia majibu anonijibu tofauti.
Hivi mwalimu, yaani unakuja tu lesilesi, unakuja spidi, unanisimamisha muda sina. Nataka kuna sehemu niwahi kwa sababu ya mambo kama hayo, si ndio? Hivi umesahau kwamba wewe ni mwalimu, sawa? Unalipwa mshahara kuwafanya wale wanafunzi wakae kwenye mstari. Ndio jukumu la walimu, kwamba wale wanafunzi uwatengeneze kinizamu, heshima na akili. Unapokuja huko haraka haraka na kulisimamisha mimi kwa sababu la mwanafunzi kakuletea ujeuri, unategemea mimi nifanye nini wakati wewe ndio mwalimu wake? Inatakiwa umtengeneze akae kwenye misingi ya nidhamu.
Baba, yule inavyoonekana tu nidhamu kaishindwa kwa utangia upo mdogo, babake na mamake wameshindwa, utaiweza hii shule? Utaweza hapa shuleni kumfundisha yule nidhamu? Utaiweza?
Madam President, hebu nisikilize. Unajua wewe ni mwalimu ambaye asilimia kubwa baadhi ya yani asilimia kubwa wanafunzi wanakuogopa. Kwa nini usitumie sauti yako kali na sauti yako kubwa kumuelewesha wewe mwanafunzi au kuwaelewesha wanafunzi? Unatumia sauti yako kali kuniambia mimi swala ambalo wewe limekushinda darasani, mimi sijalishuhudia. Nisikilize. Umezungumzia sio mtoto sio anafanya nini? Watoto mule watukutu ni wengi, ile darasa limeshindikana. Ni mtoto gani ambaye wewe umemtaja? Maana nimesikia umemtaja lakini sikumbuki ni Nyundo.
Nyundo.
Madam. Madam. Yaani katika mtoto achana naye, kaa naye mbali, ni yule Nyundo. Hebu imagine kwamba ameitwa Nyundo. Asili unaijua nyundo kazi yake kugongelea nini?
Misumari.
Kugongelea misumari. Sasa kama unataka wewe hapo uwe mmoja ya msumari, sasa endelea kumfuatilia mtoto Nyundo.
Baba, cha kwanza kabisa zingatia engo ya jina Madam President. Mimi ndo rais wa hii shule na nahakikisha kila mwanafunzi mmoja ataenda kama, yani unajua zile mbio za mgambo ndo nitazipeleka mimi. Wewe umeshindwa, niachie.
Sina kulipa mshahara. Sasa kwa kuwa ni mbishi, jifanye hivyo hivyo, Madam President, mimi ndo nitamnyoosha. Wenzio walitaka kumnyoosha wakajikuta wao ndo wananyooshwa. Si ndio? Unaelewa eh? Endelea na upumbavu wako, muangalie kwanza.
Usiwaamini sana, kila mmoja ana staili yake bana. Ukifika hapa macho utayafumbua, kicheko chako lazima kitapasuka.
Siku twende Wage. Oh yeah, oh yeah, ukifika huku rafiki.
Mwalimu, mwalimu huyo. Ehe, mwalimu. Naombea leo nginja nginja hapa nipo wage wage.
Nini tena hicho?
Mwalimu, umbea leo atoka bure mwalimu.
Unataka shilingi ngapi?
Hapo yani kwa kupunguzia hapo 5,000. Mwalimu usijali, nitakuwa chawa wako.
5,000 nitakupa. Fanya haraka.
Sio kwa kupunguzia ni 500 mwalimu ya juisi.
Nitakupa hii 5,000, niambie haraka, nataka niwahi shule.
Wakati leo tupo mstarini. Mwalimu mkuu leo amejichanganya. Ameenda amekaa pale akaa anachambwa leo. Mwalimu nani? Na mwalimu president.
Nilijua tu.
Mbona jua?
Ikawaje?
Ikawaje nini mwalimu mkuu analia?
Lile jitu zima.
Sasa kumbe nini hapo shule yake ile pale ile. Na yule pale yani sasa na kijakazi wake yani.
Kwanza nisifie mimi mzuri au?
Mwalimu wewe tena. Mzuri. Ingia hata mwalimu mkuu anaweza hata akakuoa wewe.
Eh, Mola wangu ni siri. Sasa tukutane shule.
Huyo ndo mwalimu wewe.
Twende Wage. Oh yeah, oh yeah, ukifika huku rafiki, huwezi kuacha kucheka. Wanafunzi wa kila aina wapo, masela na masharo.
Wanafunzi, nadhani jana niliacha kazi yangu. Kwa hiyo bila maelezo yoyote nataka mniletee kazi yangu hapa. Sijui mnanielewa? We, njoo. Kubwa jinga hii. Mpigeni makofi kubwa jinga. Kweli shule ya mazoba. Mmeshasikia kubwa jinga, lakini bado tu mmepiga makofi. Ndo kaandika nini? Oh, nini? Kaandika nini? Nenda. Mwingine. Mi mzuri.
Mwalimu mzuri.
Na saizi madam.
Salama.
Nilikuja kukuuliza wanafunzi wote wamerudi ila mwanangu hajarudi nyumbani toka jana, imekuwaje?
Sasa sikiliza. Walimu wale ndio kaongee nao, maana mimi sijui chochote. Mwalimu Chipe na mwalimu mkuu, mzazi huyu.
Mwambie aje. Si kuna nini tena? Karibu.
Na saizi mwalimu.
Salama.
Salama.
Nilikuja hapa kuulizia mwanangu toka jana hajarudi shuleni.
Mwanao hajarudi nyumbani? Mbona sisi tuliruhusu wanafunzi wote na sidhani kama kuna mwanafunzi wote ambaye alibaki.
Walirudi wanafunzi wote mtaani lakini wa kwangu sikumuona.
Okay, sawa. Anaitwa nani mwanangu?
Anaitwa Faridi.
Faridi.
Kwa jina lingine Macho.
Macho. Ah.
Mwalimu, hivi si ndio yule ambaye alianguka pale?
Ngoja nimuulize mlinzi. Mlinzi! Wewe mlinzi! Wewe mlinzi!
Naam. We njoo bana, unataka tukuite mara mbili mbili utafikiri unatulipa mshahara? Yaani unachofanya sisi tunakuita mara mbili mara mbili, sisi ndio unatulipa mshahara au tunakulipa mshahara? Hebu nisikilize. Huyu mzazi kaja, anasema tangia jana hajamuona mtoto wake. Na alipotuelezea kwamba mtoto wake ni yule ambaye jana kwenye assembly alianguka. Haya, wewe ukiwa kama ndo tulikukabidhi ile jukumu la kumtazama yule mtoto, kwa nini hajarudi nyumbani?
Kiongozi, mimi nilijua utamfuata kwa nilifunga.
Unasemaje wewe? Hivi unamuelewa huyu? Sikiliza, naomba uache utani. Ina maana ule mtoto ulimfungia mule ofisini peke yake, si ndio? Usiku mzima.
Yupo.
Okay, sawa. Changamka, naomba kamlete. Kamlete na ujinga wako.
Changamka. Subiri mzazi.
Mzazi, labda tuombe radhi kwa sababu mlinzi wetu kidogo hayuko sawa, anatumia vilevi vingi sana, ndio maana hakuwa makini. Ila
Wage Wage Primary School. Oh yeah, oh yeah. Wage Wage Primary School. Kicheko kila siku, twende. Wage Wage Primary School. Oh yeah, oh yeah. Ukifika huku rafiki, huwezi kuacha kucheka. Wanafunzi wa kila aina wapo, masela na masharobaro wapo, wengine wachawi, wengine wapo tu, kila siku ni vituko tupu. Walimu nao usiwaamini sana, kila mmoja ana staili yake bana. Ukifika hapa macho utayafumbua, kicheko chako lazima kitapasuka.
Pole shoga yangu, ulimpenda ila Mungu akampenda zaidi. Usilie sana, nyamaza. Hiyo ni mpango ya Mungu, sote tutarejea kwake. Sawa shoga yangu, nyamaza, usilie. Jikaze, utafanyaje tena? Ndo kashaenda, hata ukilia arudi. Nyamaza udugu wangu.
Jamani, hiyo yote kazi ya Mungu. Wewe umempenda zaidi, lakini Mungu kampenda zaidi jamani. Mwenyewe nimempenda hata mimi mjukuu wangu, lakini kanitoka mimi mwenyewe hata sina hata la. Lakini jikaze mwanangu, msijikaze, yote kazi ya Mungu. Mungu ndo katoa naye ndo kanani. Pole. Pole basi, usilie sana mwanangu, pole. Pole sana, wote tumempenda mtoto. Anaenda shuleni anarudi anateketea hivi hivi jamani, sio kaenda wapi? Pole, nyamaza mwanangu.
Inauma mama.
Inauma kistamili, hata mimi mwenyewe inauma, yule mjukuu wangu namtumaga mwenyewe. Lakini tutafanyaje? Kazi ya Mungu.
Hiyo ni mipango ya Mungu.
Mungu mwenyewe ndo anayepanga, Mungu mwenyewe ndo anayepangua. Wewe hilo huwezi kulipinga. Kuna waliokuwepo duniani na wengine washatangulia. Hiyo yote ni mipango ya Mungu. Tumwachie Mungu, ndo atakayeweza kila jambo.
Wage Wage Primary School. Oh yeah, oh yeah. Wage Wage Primary School. Kicheko kila siku, twende Wage Wage Primary School. Oh yeah, oh yeah. Ukifika huku rafiki, huwezi kuacha.
Hey class. Kwa kuna ngoma yangu nataka nikarekodi. Hebu isikilizeni kwanza. Unasemaje? Thamani yako dunia nzima siyaona, upendo wako ulonionesha mama, na ulipambana wage niweze kusoma, na ulihakikisha mwanao na kula vyema. Hapo dua zako njema uliniombea, ili Mwenyezi Mungu anionyeshe njia. Wengi mama zao wanawakata. Dua zako njema uliniombea, ili Mwenyezi Mungu.
Oh yeah, Wage Wage Primary School. Kicheko kila siku, twende Wage Wage Primary School. Oh yeah, oh yeah. Ukifika huku rafiki, huwezi kuacha kucheka. Wanafunzi wa kila aina wapo, masela na masharobaro wapo.
Leo ndo siku yako ya mwisho. Naenda kukuhifadhi mpaka nikiamua mimi kukutoa.
Oh yeah, oh yeah. Wage Wage Primary School. Kicheko kila siku.
Lile jambo aliniambia babu, inabidi nilitimize, maana namuona mtu yule anajilengesha. Dogo njoo.
Nini?
Njoo kaa hapa rafiki yangu tupige story.
Ndio vipi mimi kwa shuleni?
Tulia, kwanza nikupe.
Wanafunzi wa kila aina wapo, masela na masharobaro wapo, wengine wachawi, wengine wapo tu, kila siku ni vituko tupu. Walimu nao usiwaamini sana, kila mmoja ana staili yake bana. Ukifika hapa macho utayafumbua, kicheko chako lazima kitapasuka. Hey. Oh yeah, oh yeah. Wage Wage Primary School. Kicheko kila siku, twende Wage Wage.
Vumbi. Wewe Vumbi wewe. Saa ngapi sasa?
Wewe ni mwalimu vipi? Mbona kila watu?
Usitulize vipi wakati muda wa mapumziko umeisha, wenzako upo darasani, wewe umekaa tu hapo unasubiri nini?
Wewe sasa upo darasani, mimi sipo darasani. Mimi mambo hayo nihusu. Kila mtu na mambo yake ujue, maisha ya kweli ujue.
Kila mtu na mambo yake.
Ndio. Fanya mambo yako ujue.
Nisikilize. Una
Pesa nazijua. Afu mimi sinaga maelezo mengi kama muulizo mtentewa.
Tulia. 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 Wewe. Oa, kumbuka mimi ni mwalimu wako ujue.
Oa, tulia.
Sawa. Mwalimu mkuu.
Yaani mwanaume mzima atembea na kiswaswadu? Oa, kiume kweli wewe? Walimu wenzio wana hela, wanatembea na magari. Wanatembea na kiswaswadu.
Tutakutana tu Vumbi.
Ichenke.
Wanafunzi wa kila aina wapo, masela na masharobaro wapo,
Pengine wanabadilishana.
Wengine wapo tu, Siku ni vituko tu.
Piga basi.
Ni poa tu, yani kazi anao darasani. Yaani kuni zote zinamwishia yeye.
Yala.
Kicheko kila siku, twende wage. Oh yeah, oh yeah, ukifika huku rafiki, huwezi kuacha kucheka. Wanafunzi wa kila aina wapo, masela na masharobaro wapo, wengine wachawi, wengine wapo tu, kila siku ni vituko tupu. Walimu nao usiwaamini sana, kila mmoja ana staili yake bana. Ukifika hapa macho utayafumbua, kicheko chako lazima kitapasuka.
Wewe mpumbavu. Wewe boya.
Mikono juu. Kiongozi.
Hivi wewe mpumbavu. Hapo umekuja kulala, si ndio? Umesahau jukumu lako kwamba wewe inatakiwa muda wote uwe macho kwa ajili ya kuangalia usalama wa wanafunzi na usalama wa kila kitu kilichokuwepo kwenye shule. Cha ajabu wewe unalala. Hivi wewe unanichukuliaje yani? Au unaichukuliaje hii shule? Eh? Tukupe tu mshahara bure kama kwa baba yako hapa.
Kiongozi wangu, mimi sijalala. Mimi nilikuwa na, kwa sababu unapotokea kule nimekuona macho kwa macho. Nikasemaje nikupime imani. Nifanyaje? Nifanye kama nimelala. Sijalala bwana, sijalala.
Naona unazidi kunifanya sina akili. Yaani jua kitu kimoja, unizidi elimu, unizidi akili. Sawa? Unizidi si nini nini? Yaani huna cha kunizidi kiufupi. Kwa hiyo una ujanja ambao unaweza ukauongea wewe ukanifanya mimi sina akili. Natoka tangia kule na kuona umeinamisha kichwa chako hapo umelala. Nafika paka hapo ujitambui kama mimi nimefika hapa. Si unaelewa? Hebu nisikize kwa umakini, sawa? Kama unaipenda hii kazi, basi zingatia kazi inavyokutaka. Kumbuka umekubali kuibeba nyota ya mbwa. Ni ulinzi tu au nyota ya Masai. Eh? Alafu cha ajabu, yani uzingatie kile ambacho kimekuleta hapa. Wewe muda wote unalala, tunafumba mijicho. Unajui sasa hivi kuna ile macho macho. Yaani unatakiwa ukae macho macho. Mijicho ikutoke hivi macho macho yani. Kama Masai anavyosema 32 sio 45 kwamba macho macho. Wewe unalala ili iweje? Unalala wewe ndio unalipa mimi mshahara.
Samehe kiongozi.
Nikusamehe nini? Ole wako nilikuwa siku nyingine unarudia kitu kama hicho, mpumbavu wewe. Sura ile. Upumbavu sitaki. Kwa mara nyingine kijitokeza, utaniona mimi mbaya. Sawa? Yaani kwa mara nyingine kijitokeza na kuleft. Kazi una. Mpumbavu mkubwa, soko lile sheki ufupi huo.
Kiongozi. Samahani bwana. Naona kumekucha, kumechangamka. Yaani kama uji umechanganywa na maji, maji yamechanganywa na sukari.
Hivi una akili kweli wewe? Yaani umeniita kule umenirudisha, najua unaniambia jambo la maana na unajua kabisa huu muda inatakiwa nianze kwenda kufundisha kwa wanafunzi kule. Eh? Alafu wewe unaniambia upumbavu kama huo.
Kiongozi, siku ile pale mmeniita nije nimuinue mtu kadondoka.
Nikamwambia nyoka. Leo hii naona kabisa mtu kaja kachota nyayo yako afu halo, unaenda kuwa chizi kiongozi.
Sikiliza nikwambie, hakuna msomi yeyote duniani anayeamini kuna kitu kinachoitwa ushirikina, wala mwanasayansi, hakuna mwanasayansi yote anayeamini kuna kitu kinachoitwa ushirikina. Mbona nyinyi watu maskini maskini msiokuwa na elimu mnapenda sana kuamini mambo ya kishirikina shirikina? Wewe naona sasa kama tiketi yako ya kuacha kazi unainunua, yaani sio unaiomba, unainunua. Kuwa makini, na sivyo kibarua kitakukosa hiki.
Mimi nitaka kukusaidia tu kiongozi wangu, nyayo yako.
Kwa nini unapenda kuniuzi? Kwa nini unapenda kuniuzi lakini wewe?
Nisamehe.
Yaani naona kabisa hii asubuhi yangu nataka kuiharibu, si ndio? Yaani nikwambie kitu. Yaani ninaweza nikachukua maamuzi mabaya mabaya sasa hivi juu yako. Yaani nitakufukuza kazi hapa hapa na nisikupe mshahara, sio umefanya nini nisikupe chochote.
Lengo la kukuita. Huyu unamuona?
Hapa yuko wapi mtu mwenyewe unasema mtu yuko wapi?
Huyu.
Asa naona nini hapa? Naona nini? Naona nini hapa? Mbona hamna kitu hapa?
Si huyu.
Mbona hata kumgusa simgusi? Naona tu uwazi, naona michanga tu na majani ya miembe hapa. Kuwa na akili.
Ile kofi nimepigwa mimi kule, nimekurudishia. Alafu nikija kufukuzwa kazi, wewe kiangalie tu kidogo kichawi.
Mlinzi, mpata hapo ujasiri kunipiga mimi?
Sasa mimi nakuogopa.
Na Yesu umesahau show zangu.
Sikiliza, mimi nalala nje siku 100, silali. Muona lijicho alilali. Wewe mtoto mdogo ikifika saa 6 unalala. Kwaje una mwamba? Wewe. Kwanza toa na huko. Mtoto mdogo mwanga.
Unajifanya unajua sana. Nitakukomesha mpaka mmoja.
Utanifanya nini? Yayu kasepa. Ah! Shule hii itaniua. Hii naacha kazi bila kuachishwa.
Wanafunzi wa kila aina wapo, masela na masharobaro wapo, wengine wachawi, wengine wa
Odi.
Oh, dada huyo. Karibu.
Asante kaka.
Kaa tu.
Haya. Za hapa kaka?
Salama tu, sijui za kwako.
Za kwangu mbaya.
Matatizo gani tena dadangu, wakati mimi mdogo wako nipo?
Mjomba wako simuelewi kabisa.
Amefanya nini tena?
Nikimtuma anakuwa mkali na ananitolea sauti ya ukali, macho yake anabadilika, yaani anakuwa tofauti kabisa kama mtoto wa kawaida. Alafu ukifika usiku mkuu wa manane anapiga makelele na sauti tofauti tofauti, yani utafikiri simba mwituni. Kwa hiyo nashindwa kumuelewa kabisa.
Dada, nadhani nilikwambia hapo mwanzo kuhusu mwanao, lakini wewe ukachukulia kama mimi simpendi mtoto wako. Yaani ukahisi kama mimi mtoto wako unamchukia. Eh? Nilikwambia mambo mengi kuhusu mwanao. Alikuwa ananipelekesha kama gari bovu kipindi naishi naye. Nilipokuja kukwambia ukaona mimi nina roho mbaya, mtoto wako simpendi. Eh? Yaani kiufupi dada, nisizunguke mbuyu. Kwa vitu ambavyo alinionyesha mwanao, anaonyesha kabisa wazi mwanao ni mchawi.
Mchawi?
Ndiyo. Ngoja nikuhadisie baadhi ya mambo ambayo alinifanyia mwanao.
Pango, mbona nguo zangu hujanipigia pasi na wala hujaniandalia maji ya kuoga?
Mimi wa muda sina, nawahi shule. Nenda jikoni, kawashe gesi, bandika maji yako ya kuoga, rudi sebleni na nguo zako, piga pasi, alafu wahi shuleni. Na kama utachelewa, jua kabisa fimbo zipo pale pale. Hakuna cha mjomba hapa kwenye swala la shule. Alafu usitegemee kwamba mimi nitakulea kama ulivyokuwa unalelewa kwa mama yako kule. Wewe umri wako ushakuwa mkubwa. Pasi unapiga mwenyewe na nguo unafanyaje? Pasi unapiga mwenyewe na maji ya kuoga unajiandalia mwenyewe. Nadhani ushanielewa.
Wanafunzi wa kila aina wapo, masela na masharobaro wapo, wengine wachawi, wengine wapo tu, kila siku ni vituko tupu. Walimu nao usiwaamini sana, kila mmoja ana staili yake bana. Ukifika hapa macho utayafumbua, kicheko chako lazima kitapasuka.
Ah, kiongozi. Samahani bwana. Naona kumekucha, kumechangamka. Yaani kama uji umechanganywa na maji, maji yamechanganywa na sukari.
Hivyo una akili kweli wewe? Yaani umeniita kule umenirudisha, najua unaniambia jambo la maana na unajua kabisa huu muda inatakiwa nianze kwenda kufundisha kwa wanafunzi kule. Eh? Alafu wewe unaniambia upumbavu kama huo.
Kiongozi, siku ile pale mmeniita nije nimuinue mtu kadondoka. Nikamwambia nyoka. Leo hii naona kabisa mtu kaja kachota nyayo yako afu halo, unaenda kuwa chizi kiongozi.
Sikiliza nikwambie, hakuna msomi yeyote duniani anayeamini kuna kitu kinachoitwa ushirikina. Wala mwanasayansi, hakuna mwanasayansi yote anayeamini kuna kitu kinachoitwa ushirikina. Mbona nyinyi watu maskini maskini msiokuwa na elimu mnapenda sana kuamini mambo ya kishirikina shirikina? Wewe naona sasa kama tiketi yako ya kuacha kazi unainunua, yaani sio unaiomba, unainunua. Kuwa makini, na sivyo kibarua kitakukosa hiki.
Mimi nitaka kukusaidia tu kiongozi wangu, nyayo yako.
Kwa nini unapenda kuniuzi? Kwa nini unapenda kuniuzi lakini wewe?
Nisamehe.
Yaani naona kabisa hii asubuhi yangu nataka kuiharibu, si ndio? Yaani nikwambie kitu. Yaani ninaweza nikachukua maamuzi mabaya mabaya sasa hivi juu yako. Yaani nitakufukuza kazi hapa hapa na nisikupe mshahara, sio umefanya nini nisikupe chochote.
Lengo la kukuita. Huyu unamuona?
Hapa yuko wapi mtu mwenyewe unasema mtu yuko wapi?
Huyu.
Asa naona nini hapa? Naona nini? Naona nini hapa? Mbona hamna kitu hapa?
Si huyu.
Mbona hata kumgusa simgusi? Naona tu uwazi, naona michanga tu na majani ya miembe hapa. Kuwa na akili.
Ile kofi nimepigwa mimi kule, nimekurudishia. Alafu nikija kufukuzwa kazi, wewe kiangalie tupo kidogo kichawi.
Mlinzi, mpata hapo ujasiri kunipiga mimi.
Sasa mimi nakuogopa.
Na Yesu umesahau show zangu.
Sikiliza, mimi nalala nje siku 100, silali. Muona lijicho alilali. Wewe mtoto mdogo ikifika saa 6 unalala. Kwaje una mwamba? Wewe. Kwanza toa na huko. Mtoto mdogo mwanga.
Unajifanya unajua sana. Nitakukomesha mpaka mmoja.
Utanifanya nini? Yayu kasepa. Ah! Shule hii itaniua. Hii naacha kazi bila kuachishwa.
Ukifika hapa macho utayafumbua, kicheko chako lazima kitapasuka. Oh yeah, oh yeah, wage wage, kicheko kila siku, twende wage wage.
Wenyundo. Unaweza ukaniambia kilichokufanya urudi saa 6 hii nyumbani ni nini, wakati sio muda wa kutoka shule?
Kama saa 6 sio muda wa kutoka shule, mbona mwalimu umerudi nyumbani?
Unasemaje wewe?
Nilivyokuona tu umeondoka na mimi nikaamua niondoke.
Ina maana wakati mimi natoka ulikuwa unanifuata nyuma nyuma, si ndio?
Ndio nilikufuata. Nilivyokuona tu mwalimu umeondoka, sijaona muhimu wa kubaki.
Hivyo ni mpumbavu. Una akili kweli wewe? Ina maana shule nzima mwalimu ni mimi peke yangu tu.
Anko, niache kidogo. Nahitaji kupumzika.
Mimi mtoto nakuja nimshike nimpige huyu, nimtandike.
Oh yeah, oh yeah, wage wage, kicheko kila siku, twende wage wage. Oh yeah, oh yeah, ukifika huku rafiki, huwezi kuacha kucheka. Wanafunzi wa kila
Kwa hiyo mdogo wangu unanisaidiaje hapo?
Ukweli dadangu, kwa sasa sina cha kukujibu juu ya kukusaidia, ila nakuomba kwanza ukapumzike, ukaeke akili yako sawa, huku kipindi mimi ambacho natafuta suluhisho nini cha kufanya juu ya kumweka sawa mjomba wangu.
Wage